Biblia inasema hivi, ajionavyo mtu moyoni mwake au nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo watu wengi tunafeli hapa, unaanza kujiona kushindwa kabla hujaingia kwenye interview yenyewe. Na kwa nini watu tunaanzaga kujiona kushindwa? Hofu. Ukiwa na confidence, hakuna kitu ambacho kitakuyumbisha. Ukiwa unajiamini, utasimama kidete kupambania nafasi yako. Wengi huwa tunauliwa na uoga, yaani unaanza kujishusha thamani kwa sababu ya idadi ya watu. Kwa nini usiseme katika watu 1000 wanahitaji watu 10, mimi ndo naweza nikawa miongoni? Kwa wengi tunajiua pale. Na ukishajikataa wewe, yani usipojiamini wewe, hata lile jambo ambalo unaenda kulideliver kwa hao waajiri wako lazima litakataliwa. Kwa sababu ili jambo lako liweze kuwa na nguvu, lazima wewe mwenyewe unayelitoa, wewe mwenyewe unayeliwasilisha uweze kuliamini. Na utawezaje kuliamini jambo lako kama wewe hujiamini? Kama unataka kuajiriwa, anza kujiamini, jitengenezee self confidence, amini mambo yako unayoyafanya, hata kama ni kwa udogo, hata kama unaona huna knowledge kubwa au exposure kubwa ya jambo unalolifanya, jiamini.